Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu lwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud almuqaddimina bisifati aljalali waljalali sifati alwahidati arububiyya fi alwahdaniya bisifati aldhati almutafaddal bisalati alnawali wannawali salati السميع البصير الخبير بالجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia taarifu lkhuluqi, maana ya tabia. Darasa yetu leo tunazungumzia taarifu lkhuluqi, maana ya tabia. Tumesema hapo nyuma kwamba tabia ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Mwanadamu anaheshimika kwa tabia yake, lakini pia mwanadamu atadharaulika kupitia tabia yake. Lilkhuluqi taarifu kathiratun, lakini tabia ina maana nyingi. Tabia ina maana nyingi. Minha, miongoni mwa maana za tabia, suduru lafali wal aqwali, ni kule kujitokeza vitendo, lakini pia kujitokeza maneno. Mwanadamu anaweza akaonekana ana tabia fulani kwa sababu ya vitendo vyake, lakini pia mwanadamu aweza akaonekana ana tabia fulani kwa sababu ya maneno yake. Ukiwa tabia ya uongo, basi utaonekana huyu mtu ni mwongo. Lakini ukiwa ni mtu wa kutukana tukana mara kwa mara, utaonekana mtu huyu ana tabia ya matusi. Kwa hiyo tabia inapatikana kwa sababu ya vitendo, lakini pia tabia inapatikana kwa sababu ya maneno. Anasema lilkhuluqi taarifu kathiratun, tabia zina maana nyingi, ama tabia ina maana nyingi. Minha, miongoni mwa maana ya tabia, suduru lafali wal aqwali, ni kule kujitokeza sasa vitendo, lakini pia kujitokeza kwa maneno. Suduru lafali wal aqwali, lakini biladhatin suduran tilqaiya, kutokana na ladha ambayo inajitokeza pengine papo hapo. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa anazungumza, edha anatoa mawaidha, labda shekhe, labda mathalan ustadhi, lakini akianza kuzungumza ghafla unashangaa akabadilika, anaanza kufoka, anatukana watu, anadharau watu. Hii tabia si nzuri. Mwelekeo huu haufai katika dini, wala mwelekeo huu haufai katika Uislamu, wala mwelekeo huu haufai kwa mwanadamu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine pengine mnazungumza mazungumzo ya kawaida, lakini wakati mnazungumza ghafla mwenzako akabadilika, kaanza kufoka, kaanza kutukana, ameghadhibika, anaondoka. Kwa hiyo utagundua huyu ana tabia fulani kupitia vile vitendo vyake na maneno yake, utabaini kwamba huyu ana tabia fulani. Kwa hiyo moja ya vipelekezi vya tabia ni sudurul af'ali wal aqwali, kule kujitokeza vitendo na maneno. Vitendo vikiwa vizuri na maneno yakiwa mazuri, mtu huyu anahesabika kwamba ni mzuri wa vitendo, hali kadhalika ni mzuri wa maneno. Lakini vitendo vikiwa vibaya na maneno yakawa ya hovyo pia, basi anaonekana mtu huyu ni wa hovyo kwa sababu ya maneno yake, lakini pia kupitia vitendo vyake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amepata siku moja kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, juu ya mambo ambayo yatakayowaingiza watu wengi peponi. Abu Huraira anasimulia kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kuulizwa juu ya mambo ambayo yatakaowaingiza watu wengi peponi. Ni mambo gani hayo? Qala, Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluqi, mambo ambayo yatakayowaingiza watu wengi peponi, katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya ucha Mungu, lakini la pili ni husnul khuluqi, kuwa na tabia nzuri. Kwa utaona namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majibu yake ni majibu ya katika njia ya ijazi, njia ufupi kabisa, lakini yana upana mkubwa wa kimaelezo, yana upana mkubwa wa kimaelezo na muda hautotoshi, lakini turidhike na tupokee hapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa kwamba ni jambo gani ama ni mambo gani ambayo yatakaoingiza watu wengi peponi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu kifupi, akasema miongoni mwa mambo hayo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwa na tabia nzuri. Kwa miongoni mwa mambo makubwa na mazuri ni kumcha Allah, lakini pia kuwa na tabia nzuri. Kwa tabia ni sehemu ama ni tabia ni moja ya jambo ambalo litamfanya mtu aingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hadithi nyingine imepokelewa na Abu Huraira, huyo huyo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad juu yake rehma na amani, akmalul mu'minina imanan ahsanuhumul khuluqa. Mtume anasema ukamilifu wa muumini ama ukamilifu wa waumini kwanza ni kuwa na imani. Ukiwa na imani, imani ndio direction ambayo itakayokuongoza kwamba namna gani uishi katika jamii, namna gani umche Mungu, namna gani umhofu Mungu, namna gani umwelekee Mungu, namna gani uwahurumie wadogo, lakini namna gani uwaheshimu wakubwa. Lakini pia tabia njema. Kwa tabia njema ni sehemu ya imani, lakini imani pia inampelekea mtu kuwa tabia njema. Akmalul mu'minina imanan, yani ukamilifu mkubwa wa muumini ni kuwa na imani. Lakini baada ya kuwa na imani, ahsanuhumul khulqa, yule mwenye imani njema na yule mwenye tabia nzuri kuliko wengine, huyu ndio mbora kwa waumini. Akmalul mu'minina, mbora kwa waumini imana ni yule mwenye imani ya dhati, ni yule mwenye imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ahsanuhumul khulqa ni yule mwenye tabia njema, tabia nzuri kuliko wenzake. Huyu ndio muumini ambaye alikamilika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika somo hili la tabia ni somo ambalo lahitaji watu kulielewa kwa kina, kwa sababu kuna maalumati makubwa na mafundisho makubwa ambayo yatampelekea mtu kuishi kadri anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mtu aishi kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu bila kuwa na imani wala kuwa tabia nzuri, mtu huyu hahesabiki katika jamii kwamba ni mtu mwema. Na mtu wa tabia nzuri ni yule ambaye kabla hajafanya jambo lake lazima kwanza alipime na alichunguze. Je, jambo hili linafaa? Na kama linafaa basi ulifanye, na kama litakuwa halifai basi uliache. Mtu mwenye tabia nzuri lazima awe na utaratibu na silka kama hii. Na tunaambiwa idha arata an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha arata an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu, ukitaka kufanya jambo lolote lile, kwanza lichunguze mwisho wake. Jambo hili la kheri, Mtume akasema fa in kana khairan famdhi, likiwa lina kheri basi lifanye, wa in kana sharran fantah, lakini likiwa lina shari liache. Kwa moja ya tabia njema ni kuchunguza lile ambalo unataka kulizungumza kwa watu, unataka kufanya kwa watu, katika maamiliano yako wewe na wenzako. Je, hili jambo likilifanya itakuwa zuri kwa jamii? Lakini pia nikifanya hili Mungu analifurahia, analipenda ama alikasirikia? Kwa hiyo ukiwa na tabia hiyo utakuwa na ufaulu mkubwa duniani pia, lakini na akhira. Lakini Pia tabia njema, mwenye tabia nzuri lazima awe anatafakari baadhi ya mambo. Kama nilivyosema awali, lazima utafakari baadhi ya mambo ili utendaji wako uwe ni utendaji wa kiufanisi. Na tunaambiwa na mabwana wakubwa wanasema, inna tafakura wasilatun liruyati lkhafia, hakika kufikiria mambo basi ndio njia ya kuligundua ama kuliona lile ambalo lililojificha. Yawezekana hata wewe katika usemaji wako, kwanza chunguza, je, hili likisema wenzangu watafurahi? Hawana waambia watalichukuliaje? Ukiliona kwamba ukiona ama ukigundua kwamba katika mazungumzo yangu pengine likaleta athari, basi liache, na ukilifanya pengine likaleta athari kweli. Kwa hiyo inna wasilata hiya ru'yati lil khafi, hiya ru'yatul khafia, hakika kuchunguza jambo ndio njia ya kuona lile ambalo lilojificha. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atafakuru saa khairu min ibadati sana, kufikiria kitu ukajipa muda wa saa nzima kufikiria jambo, basi ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Kwa maana ya kwamba kufikiria kuna natija kubwa sana, kwa sababu huwezi kufanya kitu jamii ikakuchukia, jamii isikupende, kwa sababu utakuwa umelifikiria kabla kulitenda. Lakini kama utakuwa umetenda kabla kufikiria, matokeo yake utalaumiwa, utachukiwa na watu, na hii inakuwa si nzuri. Utapata aibu kwa watu, utafedheheka na haipendezi sana. Kwa hiyo nasema atafakuru hiya istimalu lmalumi limaarifati lmajhuli. Pia kufikiria ni kutumia ilmu uliokuwa nayo ili kujua kile kitu ambacho usichokijua. Kwa ukifikiria utaona kwamba kheri inapatikana ama kheri haipatikani. Kwa ndugu zangu, kikubwa tujitahidi na kusheni, lakini pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujifundishe ama tujikite katika kuwa na tabia njema, tabia ambayo itamfurahisha Mungu, tabia ambayo inafurahisha wanadamu wenzako, lakini tabia ambayo itakufanya wewe upendwe na watu ambao ama jamii inakuzunguka. Bila hivyo utaona kwamba unachukiwa, utaona unaonewa, lakini huchukiwi, bali unachukiwa ni tabia yako. Ukiwa tabia mbaya lazima uchukiwe. Hauwezekani kupendwa kwa sababu tabia yako mbaya, na hakuna mtu anapenda kitu kibaya. Kwa hiyo vizuri tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuwe na tabia njema kama alivyosema Mtume, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa. Inshallah, wabillahi wali salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.